Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, katika pitapita za hapa na pale, leo nimekutana na mama wa Don't Touch. Atatuambia kifupi tu yeye ni nani, anashughulika na nini, alafu tupate kumfahamu kwa undani zaidi. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Merisina Ngowi, ni afisa utamaduni manispaa ya Iringa, lakini ni mwenyekiti wa jukwaa la walimu wazalendo katika mkoa wetu wa Iringa, lakini vile vile ni mhamasishaji wa masuala ya ukatili, mimi binafsi kama mzazi, mimi binafsi kama mama.
Kuna clip yako video imesambaa sana, Don't Touch hapa kwangu, hapa kwangu. Pale ulikuwa unafanya nini? Mtazamaji angependa kujua ulikuwa unafanya nini. Ilikuwa utani au ulikuwa kazini?
Don't touch hapa kwangu. Sawa? Wewe unaitika tu hapa kwangu. Mimi nitarudi don't touch hapa kwangu mara mbili mbili kila sehemu, sawa eh? Don't touch hapa kwangu. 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 Don't touch. Asante ndugu mwandishi. Mimi nilikuwa pale, nilikuwa kazini na nilikuwa shule ya sekondari Tagamenda, shule ambayo iko ni moja kati ya shule ambazo ziko katika manispaa yetu ya Iringa. Kama nilivyosema, mimi ni mwalimu lakini mimi ni mwelimishaji, mimi ni mkereketwa wa masuala ya ukatili. Ninaposikia masuala ya ukatili yanaendelea katika halmashauri yangu, mimi nikaamua sasa nipate kutumia muda wangu wa ziada kuweza kupita katika mashule mbalimbali kuhamasisha na kuhamasisha huku. Sasa mimi nikawa na huo wimbo wangu wa Don't Touch hapa kwangu. Ni wimbo ambao sio kwamba ninaimba tu kwa ajili ya kufurahisha. Of course unaweza kuwa unafurahisha, unachekesha, lakini nilikuwa napeleka message ambayo nawataka wanafunzi wa kike na wa kiume wasiruhusu miili yao ipate kuguswa guswa na watu ambao ni wa jinsia tofauti tofauti. Tunalo tatizo la ulawiti sana. Tunaona katika ile clip tuna watoto wa kiume ambao wanasema don't touch, na wao wanashika wanashika wanashika. Wale nao wamekumbwa na hili janga la ulawiti, lakini watoto wetu ambao wanapata mimba za utotoni katika mashule yetu, lakini tunao watoto ambao wanabakwa katika maeneo tofauti tofauti, katika level ya familia na katika level ya jamii, katika level ya shule. Kwa hiyo ule wimbo hasa ni kwa ajili ya kuambia don't touch means, yani wasikuruhusu mtu yeyote kuwagusa katika miili yao.
Umetuambia kwamba unapita mashuleni kutoa elimu. Je, hiyo sasa kampeni yako itakuwa endelevu kwa manispaa ya Iringa, kwa shule zote zilizopo manispaa ya Iringa, au ndio unaishia? Lakini pia je, watoto ambao wanaimba ule wimbo tunaona wanafurahi sana kwenye video, wanacheka, wanaipata ile elimu au wanaimba kujifurahisha tu?
Asante sana. Kampeni yangu ni kampeni ambayo ninamuomba Mwenyezi Mungu iwe endelevu, kwa maana ya kwamba nimeshatembea takriban shule 15 mpaka 17 hivi katika manispaa yetu ya Iringa. Safari yangu bado ni ndefu, lakini naamini kwamba Mungu atanijalia afya na uzima ili niweze kuendelea kuisambaza hii elimu, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na kitu ambacho kinaniumiza kama mzazi. Kwa hiyo ninamuomba Mungu anisaidie na niendelevu. Lakini kwa maana ya huo wimbo, tufahamu kwamba kizazi cha sasa hivi ni kizazi ambacho kinapenda zaidi masuala ya muziki. Kwa hiyo ndio maana nikaja na hii style ya kuwa na nyimbo, na sio nyimbo hii tu, ninazo nyimbo kadha wa kadha ambazo nyingine bado hazijaweza kusikika, lakini hii Don't Touch unaona katika ile clip unaona wanafunzi wanafurahi sana. Katika kufurahi kwao yapo mawili. Kwanza ni wimbo ambao unafurahisha kwa sababu mimi kama mimi nakuwa zana kwao, ninapoimba ule wimbo nafanya na touch na touch na touch. Wao kwao ni kiburudisho, kwa sababu ni mwalimu ameamua kugeuka kuwa zana badala ya kufundisha kwa kuwataka wao wawe zana au kutumia kitu kingine, lakini nimeamua kuwa zana mimi mwenyewe. Lakini swala la pili, tunaamini kwamba mtoto unapokuwa unamfundisha kitu, ukitaka kujua kwamba huyu mtu anafanya au hafanyi, kisaikolojia, si walimu ambao tumesoma psychology, ukimwangalia yule mtoto atakuwa anaona aibu, atakuwa anacheka cheka, atakuwa anatizama pembeni. Ukiangalia kwa makini sana ile clip, utaona kuna watu wanatizama pembeni wanageuka, kuna watu wanacheka, kuna watu wanatizama chini. Hii ni dhahiri kwamba watoto wetu wanafanya haya mambo.
Hata kama sio wote, lakini wapo ambao wanafanya. Kwa hiyo mimi ninachosema sio kwamba ni ule wimbo unawafurahisha, ila ule wimbo unawagusa kwamba mimi ninafanya hiki kitu. Kwa hiyo kama ninafanya hiki kitu, mwalimu amejua, jamii imejua. Ndio maana unamuona kama anageuka, anafanyaje. Lakini kuna watu ambao wako serious kabisa, anafanya, anagusa kila mahali, anagusa kila mahali. Kwa hiyo ukianza kuangalia psychology zao utakuwa unaelewa kwamba ni nini hasa huu wimbo unawaambia.
Je, unashirikiana sasa na walimu kwa ajili ya kutokomeza ukatili kwa watoto hawa, au unafanya kwa sababu wewe ni afisa utamaduni, ukifika pale unafanya, umemaliza, umetoka?
Nashukuru, mimi ninapenda sana walimu washiriki, na kupitia jukwaa la walimu wazalendo ipo mikakati ambayo tumeiandaa ambayo tunaenda kuwashirikisha walimu ili waweze kuhusika moja kwa moja katika kusaidia hii harakati, kwa sababu peke yangu kama peke yangu sitaweza, hata kama nitaweza lakini itachukua muda mrefu na hivi vitendo bado vinaendelea. Lakini niseme kwamba katika harakati zangu ninayo mipango mingi sana ambayo inakuja, ambayo itaweza kuwashirikisha walimu moja kwa moja, na kupitia walimu basi wataweza kuendelea kutoa elimu katika mashule yao. Lakini mimi ninachokiamini, wanafunzi, hata sisi tulivyokuwa wanafunzi, unafika mahali unamzoea sana mwalimu. Kwa hiyo unapopata sura ngeni ambayo imekuja kukueleza jambo lile lile ambayo mwalimu anakueleza, ambaye na unakutana naye katika masomo ya kawaida, inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo hii pamoja na kuwa na hii mipango haitanifunga mimi kuendelea kwenda kwenye mashule, kuendelea kukutana na wazazi, kwa sababu sikutana na wanafunzi tu, nakutana na wazazi pia. Nitaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba hii vita ya ukatili tunaendelea kuipiga vita, na mwisho wa siku tuweze kuitengeneza Iringa yetu ambayo ni nzuri.
Jamii sasa ya Wanairinga, una neno gani la kuambia?
Jamii kama jamii, hususani wazazi na jamii yote ya Iringa, nitoe rai kwao kwamba mimi nimeanza, mimi nimeguswa kama mzazi, lakini wao ni waombe pia na wao waguswe kama wazazi. Nilikuwa juzi kwenye semina fulani ambayo ilifanyika hapa manispaa ya Iringa, katika kata fulani ambayo ilifanyika hapa, niliweza kuwaomba wazazi, hebu turudi katika malezi ya zamani. Malezi ya zamani yalikuwa ni malezi shirikishi. Nikisema malezi shirikishi nina maana kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia. Kwa hiyo wewe kama mzazi ambaye unaishi karibu na shule, wewe mzazi ambaye unaishi karibu na barabara ambayo wanafunzi wanapita, basi ujisikie una kila sababu ya kumlinda yule mtoto ambaye anapita pale, una kila sababu ya kukemea yale mambo ambayo ni maovu ambayo yanafanywa na watu ambao wanataka kuwarubuni hao watoto wetu ili waweze kuingia katika masuala haya ya ukatili. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, turudi kwenye mfumo wetu wa zamani wa ulezi shirikishi, tukiwa tunaamini kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako, na siku zote hawa watoto kesho na kesho kutwa huwezi kujua kwamba atakuja kuwa nani, na atakapokuwa nani atamsaidia nani na nani. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunawalea hawa watoto kwa ushirikiano wetu sisi kama wazazi, kama walezi, ili waepukane na hili janga kubwa ambalo linaendelea katika halmashauri yetu.
Haya, mzazi, mtazamaji wa Habari Kwanza, umesikia hilo hapo. Natumaini popote pale ulipo Tanzania, wewe inabidi uwe mzazi wa kila mtoto, maana yake anasema mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hiyo turudi kwenye mama wa Don't Touch ametuambia ulezi shirikishi. Usikose kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, kushare pamoja na kuachia comment yako hapo.
Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, kwangu ni kwangu, sio kwako. Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, kwangu ni kwangu, sio kwako.
Kwangu ni kwako, sio kwako.
Ni kwangu, sio kwako.
Kwa hiyo usinishike.
Usinishike, shika yako, usishike yangu.
Unaona eh?
Yeah.
Shika yako usishike yangu.
Usishike yangu.